Sisi we are always on time. Sisi tunapanga lakini Mungu naye anapanga. Safari ni hatua. Tumeanza safari ya kuelekea ya kuja Dodoma, ilikuwa na hatari. Nimepita njiani, nilitaka kutumia usafiri wa barabarani. Bahati nzuri nikaona hata barabara zetu si rafiki. Tumeona, tumeshuhudia ajali nyingi sana. Nafikiri ni moja kati ya vigezo vimesababisha tukaweza kuchelewa. Tumekutana na ajali nyingi, lakini tumegundua ADC ya kwamba barabara zetu ni nyembamba. Kwa hiyo punde tu nitakapoingia madarakani, ni idara nyingine hiyo ambayo tutabadilisha sheria bungeni ili tuweze kutumia barabara ambazo ni standard kama nchi nyingine. Tunaona maandalizi ambayo yamefanywa na chama tawala kwa maana CCM ni makubwa sana, kuonyesha kwamba wenyewe wanajua mwaka huu moto utawaka. Na kwa haya mapokezi ni dhahiri kwamba CCM wataenda kutukabidhi dola kwa njia za amani. Kwa hiyo mimi na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Shoka tutakuwa na jukumu la kunadi sera za chama chetu nchi nzima. Kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini mara tu nitakapoapishwa, kitu cha kwanza ambacho nitafuta ni makato ambayo wanakatwa wahitimu wa miaka iliyopita kutoka kwenye Tume ya Elimu ya Juu. Nitafuta mara moja, kwa sababu hao ni wataalamu na sisi kama ADC tutakuwa tukiwatumia. Kipaumbele chetu cha pili ni afya. Afya itakuwa bure kwa wananchi wote. Afya itakuwa bure na madawa yatakuwa ni bure, kwa maana ya matibabu yote yatakuwa ni bure. Lakini pili, tatu, huduma ya uunganishwaji wa umeme nchi nzima itakuwa ni bure, ili tuweze kutoka kwenye asilimia 37 ya watu wanaotumia umeme hadi tufike asilimia 100. Hilo nitalifanya ndani ya kipindi cha miezi 3 kuanzia nitakapoapishwa. Tutahakikisha kwamba Tanzania nzima itakuwa imeunganishwa na huduma ya umeme. Lakini pili, nne, tutaondoa gharama za uunganishwaji wa maji nchi nzima. Maji yatapatikana, na kwa wilaya zile zenye changamoto kubwa za maji tutahakikisha kwamba serikali ya ADC itanunua magari ya kuweza kuchimba visima ili tuhakikishe kila Mtanzania ataweza kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia idara ya ustawi wa jamii tutakuwa na fao maalum ambalo litakuwa linaitwa Child Support Grant. Serikali yetu, kwa sababu tumejaliwa nchi ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi, madini, uvuvi na kila aina ya utajiri uliokuwepo kwenye gesi, tutatumia rasilimali hizo kuhakikisha kwamba kila mzazi ataweza kupata fao la kumlea mtoto wake hadi atakapofika umri wa miaka 18. Kwa maana hiyo tutaona kwamba familia nyingi ambazo wakina mama wanatelekezwa, tumeona watoto wanatupwa maeneo mbalimbali. Sasa tutakuwa tunaleta faraja. Sisi chama cha ADC tutaweza kuwasaidia wananchi wetu katika hilo na litafanyika nchi nzima.